Idhaa ya Kiswahili ya Radio Television Ngoma ya Kivu, ujambo mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Na hapo hapo tumeanza miaka 10 tayari Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini wamepata vipindi, taarifa za habari na mambo kadhalika kutoka radio na television Ngoma ya Kivu. Miaka 10 ya kutumika imekuwa ni maoni ya furaha na pia ya kuridhisha kwa wale ambao wanafuata radio na television Ngoma ya Kivu kila leo katika jimbo la Kivu Kusini na pia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamoja wamejadiliana na wapasha habari radio na television Ngoma ya Kivu wakitoa maono ifuatayo.
Ninapenda kushuhudia wazi kama watu wote wanajua kama radio television ya RTNK njo ya kwanza hapa kufuatiwa. Ba téléspectateur wote wanajua kama hawajaifuata hawajatosheka. Ni kwa ile maneno njo nilipenda kushukuru kuwasouhaiter vraiment bon vent kwa hii 10e anniversaire ya radio RTNK, na nishukuru initiateur ya radio, yani notable Norbert Basengezi Katintima, ambaye anajiimpliquer ma initiative za mingi.
Miaka 10, joyeux anniversaire à la RTNK. Mimi niliona gisi RTNK naanza hapo Major vangu pale kwa Papa Kaboi, si je me trompe pas, kaona RTNK gisi kwa na évoluer mpaka kwenye iko leo. Nasema en tout cas bravo, bravo, bravo et surtout bravo ku kazi yenye nafanyika.
Wanawake jimboni Kivu Kusini wamealika kwa ajili ya kutokuwa na woga na pia kujaribu katika kazi za kuendesha ya maendeleo. Imekuwa ni mwito wake kiongozi mkuu wa boutique Premiere Dame Bi Janet Faida Nyarugeta wakati wa conference na wapasha habari aliyoendesha tariki 4 mwezi wa 3 2021 kunako boutique Premiere Dame inayokuwa Panyawera katika jumba moja na Biofarm.
Mnamo konferensi hiyo, Bi Faida Nyarugeta, mumiliki wa duka Premiere Dame na patenazi wa Vlisco, amepongeza wanawake jimboni Kivu ya Kusini kuona wanaendelea kuheshimu mavalio ya Kiafrika kwa kuvaa vitenge. Anaalika waje kwa wingi kuhudhuria kunako sherehe hiyo inayoandaliwa Machi 5 majira ya saa 9 za jioni kunako ukumbi wa Bodega katika lengo la kuinua mwanamke, ila vile vile kusapoti akina dada ambao wanakuwa wakijitolea kwa kujiundia kazi.
Shughuli tunasema tunaiandaa kwa ajili ya kuwahimiza wamama ama kuwashukuru kwa kutuakomba ama kwa kutusindikiza kwa hii kazi ambayo tunafanya, na kuwahimiza wamama ambao wanakuwa na mawazo ya kusema wanaweza kuentreprendre. Watu ambao wanalikwa kwenye shughuli ni wamama wa Sud Kivu en general na wengine wa kando kando, na wale ambao wanaweza kutusindikiza ni hao ambao wanalikwa. Premiere Dame ingine ambao tunaifanya ni kwa kuwasaidia wengine, kuwahimiza kwa mawazo na kuwahimiza kwa mkopo kadiri iwezekanavyo, ndio tunafanya.
Kwa mfano, mwaka 2020 duka Premiere Dame ilisaidia kwa uanzilishi wa kiwanda cha ushonaji wa nguo za wanawake wale wasiojiweza, na hadi leo wanajitegemea wenyewe. Wengine walipata mikopo ili wanawake wajitume katika business mbalimbali, ameongeza Janet Faida Nyarugeta. Tujulishe kwamba tiketi ya kuhudhuria kunako sherehe hiyo ni kununua kitenge cha Vlisco mnamo duka Premiere Dame inayopatikana sehemu ya Uhuru, ila vile vile Nyawera mnamo mtaa wa Ibanda.
Jimboni Kivu Kusini, akina mama waendelea kujitahidi kwa ajili ya kugundua na kutafuta mambo kadhaa. Mfano ni huyo akina dada ambaye amekuwa akitengeneza vionyesho vya barabarani na ambayo imekuwa ikifanana na zile ambazo zimekuwa za kisasa. Akitembelewa na radio na television Ngoma ya Kivu, imekuwa ni nafasi yake ya kazi hii tariki 4 mwezi wa 3.
Francine Kavira kama anavyojiita anatumika katika sekta ya kiufundi wa mambo ya umeme. Anasema kwamba wazo hilo lilimjia aweze kujenga roboti kisha ile iliyokuwa feruje kuharibika. Anapenda viongozi waweze kumsaidia sababu atasaidia kuchangia kwa kupunguza foreni ama ambuteyaja zinazoonekana katika njia mbalimbali. Francine Kavira, moja kati ya vijana wanaojumuika katika muungano wa vijana watenda mema wanaojitolea kwa ajili ya maendeleo, aliyaeleza.
Embouteillage zinakuwa mingi, besoin ya kupata feu de signalisation routière iko, tukajikuta kama tuko na macapacités ya kufanya ile kitu. Alors tukapenser kukamata kwanza kufanya ka phototype pour que waone koma inaweza tumika na kama tunaweza weza. Ndio maana tulifanya kwanza hii ku frais zetu shie peke. Alors tunaomba gouvernement iunge mkono hii kazi pour que tuitie mu ville ya Bukavu et pourquoi pas fasi zote kuma rond-point ya maville ya Bukavu pour que tuendelee kuonesha développement yenye tuko nayo.
Rugenda Baga Mitima, mwanamemba wa muungano huo, anajulisha kwamba vifaa wanavyokuwa navyo vitawasaidia kufikia malengo.
Tunaweza fanya modèle ya feu yenye banaita feu de signalisation routière, ni ile yenye iko na ma LED ya kuwaka, kuko ingine ya kuhesabia namba, kuko ingine robot ya kufanya ishara za mwili, kuko ingine modèle yenye inaweza sema yo peke batu basimame au bapite. Tuko na ufundi kabisa, tunatumika, tuna électronique na tunachanga informatique.
Tujulishe kwamba vijana hao wanajumuika katika muungano wa vijana wanaojitolea kwa ajili ya maendeleo mnamo sekta mbalimbali.
Jimbo la Kivu Kusini yaendelea kupata maendeleo katika uongozi ya kina mama katika jimbo la Kivu Kusini na pia katika sekta kadhaa. Hakikisho lake Dusna Mwezi ambaye ni coordinator wa muungano Uwezo Africa Initiative wakati wa mazungumzo na wapasha habari radio na television Ngoma ya Kivu.
Naweza kusema ya kuwa kunakuwa mambo ambayo tunaweza kujisifia, mambo ambayo tunaweza kukua fier ya kuona ya kuwa wanawake wengi na wengi wanawaza kutwala hiyo lead ama kuenda mbele ya ndani ya maisha, ndani ya sekta zote, ikiwa ndani ya uchumi. Kwa mfano, tunaona ya kuwa umaskini inakuwa wengi sana ndani ya jimbo letu, na wanawake hawakufunga mikono, wanakuwa wakipigana, ikiwa ndani ya sekta ambayo haiko formel ama hiyo uchuruzi ya pesa kidogo, ila wanalisha majamaa zao, wanasomesha watoto, wanakuwa kabisa na hiyo jukumu na wanakuwa wa leader kama vile nakuwa nasema. Wakati tunaangalia hata ndani ya sekta ya media ambayo tunakuwa ndani, tunaona ya kuwa miaka zilizopita ilikuwa kugumu sana kukuta wanawake kwenye uongozi ndani ya mamedia na hata kwenye mipango ya media hautaona kabisa majambo ambayo inahusu wanawake inasemeka kama inavyofaa. Ila kwa siku za leo tunaona ya kuwa wakati unazunguka unasikiliza maredio, matelevision, unakuwa ukifurahishwa kuona ya kuwa kunakuwa wengi na wengi ambao unakuwa ndani ya kisiasa. Ni jambo ambako ni sekta ambako nyingi inabaki kutendewa ama inabaki kufanya, kwani kunakuwa maparametre nyingi sana ikiwa kwenye ma parti politique na ingine maparametre ambayo inakuwa ndani ya siasa ambayo inakuwa ikizuia kwa sasa wanawake wengi wakuwe kabisa mbele, waweze kukua na position ya uongozi.
Vital Kamerhe ameridhishwa na kutembelewa na Askofu Sebastien Joseph Muyengo. Mchaguliwa huyo wa mji wa Bukavu amepata muda kwa ajili ya kujadiliana na mtu huyo wa Mungu kulingana na hali ya afya yake ambaye endelea kuzorota siku kwa siku, na pia amepelekwa katika nafasi zimoja, nafasi ambayo anafuata matunzo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mazungumzo ambaye amekuwa naye na askofu wa Uvira, amepata muda kwa ajili ya kupewa maneno ili apate kuwa mwenye kuwa na matumaini na pia kuendelea kutumainia katika njia zote. Amepata pia wakati kwa ajili ya kuzungumziwa kuhusu mambo ya kuishi binadamu, mambo ya kiroho na hata kuwa na nidhamu katika mambo ya zamiri na kadhalika, na hata kwa mambo ya kiakili. Fahamu ya kwamba wanasiasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wengi hutumaini ya kwamba Vital Kamerhe anaweza kuwa kama vile Nelson Mandela kisha kutoka katika gereza na kupata wazifa wa uongozi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pa Uvira ni wazazi ambao wameomba wakuu viongozi kwa ajili ya kubaki na msimamo ili watoto wamalize mwaka wa masomo kwa namna inavyokuwa ikistahili. Shukuru Fatuma katika ripoti ifuatayo toka Uvira.
Raia wa Uvira wanafurahishwa kwa kufunguliwa kwa masomo kisha kufungwa siku kadhaa kutokana na hatua ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 iliyochukuliwa na Rais Felix Tshisekedi. Masomo ni muhimu kwa watoto maana inawapa fursa ya kujua kusoma, kuandika na kuwafunza kazi mbalimbali. Kufunga masomo ingepashwa kuwa hatua ya mwisho kisha kujaribu hatua zingine zote katika mpango wa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, wametaja wazazi na wanafunzi wa mjini.
Nisikia faraja sana tena sana, na kama vinaweza wezekana masomo iendelelee juu leo tuko nasikia tuko mtest. Sasa mwakesho wala kia sema tena hapana, wanarete tena masomo batoto waikale kumanyumba. Mama ile asia tuweze penda, tunapenda watoto basome bapate elimu.
Antuka nilisikia raha sana, nilisikia masomo nafunguliwa, nilisikia raha kufatana gisi tulikuwa naanza kuwa na watoto kunyumba, unakutana watoto wako natembea ovyo, unakutana siwe tuko na babiana, hata mtafute mchana mzima hautamuona, au wabinti unakutanisha wabinti mara mingi wako natembea tembea ovyo. Lakini hivi walifungua masomo wakasoma, tunasikia ni raha juu inakutanisha ule mtoto ile saa ya kutembea anaipotezea ni masomo. Wanafunzi wenye wanarudia kwa masomo, mimi nasema wajipatie bidii tu wasome juu mwa wakati unapata masomo uko naifuatilia zaidi, na ndio utapata elimu ya kusema gisi unania ishi juu masomo kuleo ndio inakuwa msingi wa maisha.
Si wa finaliste tunaweza sema ni raha sana, kwa sababu tulikuwa naanza kuona sasa ile mwaka inapita bure na tunafika mwisho wa masomo kumaliza. Sasa hivi tuna reprendre année, tunasikia ile furaha kusema kina si bientôt tunatafuta maliza cycle kwa hii deuxième cycle ya masomo.
Kutokana na upungufu wa kiwango cha maambukizi ya COVID-19, masomo yamefungua milango yao hii siku ya kwanza tarehe 22 Februari mahali pote nchini Kongo ya Kidemokrasia.
Toka Uvira, Shukuru Fatuma kwa niaba ya RTNK.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kunako radio na television Ngoma ya Kivu.